Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu nzuri itwayo Kosa Langu sehemu ya 7. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa Mgalatia Channel. Na kama unakumbuka sehemu ya 6 iliishia pale ambapo Sabrina anachukuliwa na mama mmoja asiyemfahamu na kwenda kuishi naye kwake. Na sasa tuendelee na sehemu ya 7 inaanza kama hivi. Fatuma, yes madam. Mchukue huyu anaitwa Sabia, sijui Sabrina, hata sielewi jina lake. Mpeleke huko chumbani umpe maelekezo kuhusu maisha ya hapa ndani. Umenielewa eh? Sawa madam, usijali. Njoo wewe. Huyo ndio mwanamke aliyemleta kwake Sabrina. Basi alichukuliwa na kupelekwa huko ndani. Aliyeyaona hakuamini, alijikuta akishangaa tu. Karibu. Tutakuwa tunakaa wote humu sawa? Kwani hapa kuna husu nini maana sielewi? Ehehe, halo, utaelewa tu. Mbona hili ni dangulo tuliokuwa tunajiuza kwa wanaume. Wanakuja hapa tunalala nao, pesa anachukua madamu Yusi na upo hapo nyonyo. Na ukiingia humu ndani hutoki hadi kifo chako. Unapelekwa kutupwa huko porini, basi habari yako imeisha. Kwa hiyo utazoea tu maisha ya hapa wala usijali. Fatuma huyo aliyekuwa akimpa maelekezo Sabrina, ambaye uso mzima uliloana machozi, hakujua nini hatima yake. Mungu nisaidie mimi, alitamka kimoyomoyo huku akizidi kujionea huruma maisha yake. Fatuma akatoka nje na kumwacha peke yake Sabrina humo ndani akiwa amekaa na mawazo sana. Mara akasikia mziki mkubwa umefunguliwa kama klabu vile. Sabia, njoo huku twende. Fatuma alikuja kumuita. Niende wapi, kuna nini kwani? Mimi naitwa Sabrina, sio Sabia, sawa? Sawa shoga yangu, leo ni weekend, siku ya kufurahi, tunakula na kunywa, njoo uone. Alafu vaa hii nguo, hilo dela vua, usiwe kama bibi. Yaani nguo fupi kama ya mtoto, nani avae, mimi au? Niache na dela langu, sijazoea kuweka maungo yangu wazi. Yaani wewe, madamu akikusikia utapigwa na mabaunsa, shauri yako. Wanipige kisa nini? Ulizo wenzio Sabrina, huyu bosi sio wa mchezo. Ukikataa kulala na mwanaume utapigwa hadi ufe. Humu kila kitu ukiambiwa kubali tu. Yaani nipo tayari hata kufa ila siwezi kuwa malaya. He, makubwa. Waliongea mengi, mwisho wakatoka na kukaa sehemu kama klabu hivi. Humo humo ndani nyumba ni kubwa sana. We Fatu, yule naye katoka wapi na madera kama mjamzito? Mwenzangu acha tusijui kakotwa wapi. Halo jamani, madamu ataleta miskulo humu. Shoga yangu acha tu. Yule nahisi watamuua maana mbishi kama nini. Hataki kuuzwa wala hataki kuvaa vimini. Hai, lile taila ngoja nilifuate nikalichambe. He, we anti Suma acha hizo. Bado mgeni yule, mwache kwanza. Hayo ni maongezi kati ya mwanaume tata aitwaye Anti Suma. Huyo ndio kiongozi wao, wapo kama 20. Hao wanaume waliovurugwa huko wanawake wakiwa 30. Idadi yao ni 50 humo ndani. Ni nyumba kubwa ya kifahari sana. Ukiona unaweza jua anaishi mtu mwenye pesa zake. Kumbe ni dangulo la watu wanauzwa, hawaruhusiwi kutoka. Ni ndani tu, kila wanachotaka wanapewa. Mwanaume akija analala naye humo humo, sio kwenda sehemu. Mmiliki wa hilo dangulo ni mwanamke aitwaye Yusna. Ni Mzanzibari. Kazi yake kubwa ni kuwauza wasichana, akiwaokota barabarani anajifanya kuwasaidia kisha anawapeleka kuwauza. Wanaume tata nao akiwaona anawadanganya na kuwachukua na kuwaweka humo. Akajaza wengi na kujipatia pesa zake. Polisi waliwahi kusikia kuhusu hilo dangulo. Wakaenda ambapo kwa kutumia ujanja wake kiongozi wao Inspector Jackson alipewa penzi na Yusna. Hivyo akiweza kumkamata, ikawa pesa akipata wanagawana wote. Huo ndio ukawa mchezo wao. Alipoonekana Jackson hawezi kazi, alifukuzwa kwani alikuwa mla rushwa sana. Nafasi yake alipewa polisi mwingine na kuelekezwa waende Mbezi Beach na kumkamata Yusna pamoja na machangudo wao wote. Polisi walijiandaa asubuhi na mapema kuwahi kufika eneo lile ambapo mlinzi alikamatwa na kuanza kuingia ndani ya nyumba wakamate watu wote. Ule usiku ulikuwa fulu laana. Mashoga walijiachia sana, mziki ulizidi kupigwa wakikata mauno. Wenye kukalia chupa, baki wanaofanya mapenzi ya jinsia moja pia walikuwepo. Ilikuwa zaidi ya maajabu kwa Sabrina. Mtume, ona yule mama. Sabrina alishangaa pale mwanaume tata mmoja aitwaye Po alipovua nguo zake kisha akaikalia chupa ya bia na kukatikia. Oyo, wewe, achia uno hilo antipo. Wenzio walikuwa wakimshangilia na yeye ndo akazidi kujiachia. Kweli dunia imefika mwisho, alisema Sabrina. Yeye pekee ndiyo alikuwa akishangaa, huku wenzio wameshazoea wanaona kawaida tu. Baby, nina hamu twende ndani. Huyo ni msichana mmoja alikuwa akimwambia msichana mwenzie. Sabrina akashangaa, huyu naye vipi? Ikabidi aulize, kwani nyie wapenzi au? We mgeni kumbe, huyu mume wangu. Mume wako kivipi? Yani sijaelewa. Hata wewe naweza kuwa mmeo ukitaka, alijibu huyo mwingine na kumfanya Sabrina apigwe na bumbuazi. Walimwacha hapo na kuingia ndani. Sabrina akawafuata aone wanafanya nini. Osh, Baby, nimezidiwa, fanya haraka, alisema huku kalegea Nasla. Usijali mke wangu, alijibu Asha. Baada ya muda mfupi sauti za mahaba zikaanza kusikika humo chumbani. Sabrina alishangaa imekuwaje, ikabidi aingie ndani. Aliwakuta wapo tupu wote, huku Asha akiwa amevaa uume wa bandia anamshughulikia Nasla. Hata walipomuona Sabrina hawakukatisha, waliendelea tu na mchezo wao. Yesu wangu, mtume jamani, duniani kuna maajabu. Sabrina alitoka na kukaa nje akiyafikiria mambo machafu yanayofanyika humu ndani. Alichoka. Lazima nitoroke, nikishindwa najiua, alisema hivyo akaingia ndani kulala. Wengine bado wapo nje wanacheza. Alipolala alipitiwa usingizi. Ghafla akasikia mwili wake kupapaswa. Hakuwahi kushikwa mwili wala kufanya mapenzi. Alihisi kusisimka sana. As! Sauti ilimnong'oneza sikioni na kumfanya kuhisi kupaa angani, huku bado mwili wake ukiwa unachezewa. Mwanzo alijua ni ndoto, ila aliposhtuka hakuamini kumuona Asha, yule bingwa kuwasaga wasichana wenzie, yupo juu yake. Je, ni nini kitaendelea? Ungana nami katika sehemu ya 8 ya simulizi hii itwayo Kosa Langu. Mpenzi msikilizaji, sapoti yako ni kubwa sana mtu wangu. Hapo chini ya video hii kulia kwako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Tafadhali mtu wangu, subscribe, like, share na comment. Nguvu yako ndiyo ushindi kwangu. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa Mgalatia Channel. Big time.